Ni BudaBossLive malika kinuka tunakausha. Mazejo Aspa K, mimi ndio Buda Boss mwenyewe mali najiachilia venye naifeel. Mdangu, mumesikia story ya terrorism. Hii ni ya global problem. Inasumbua kila mtu mali popote watu wako. Na ni story kila mtu anajaribu kufight, unajua? Hapa Kenya tumeanzisha mazee Aunty Terrorism police unit kujaribu kucounter terrorism kabla ihappen, unajua? Ya kushangaza mazee ni kuna mraia imekuwa ikizusha boti story. Wapi ukienda la kosa watu wanazusha. Ukikuja sijui maeneo gani Isili kuna raia inazusha. Leo nataka kuambia shida si kukuwa na Aunty Terrorism unit, unajua? Shida ni response yetu to anti-terrorism ndio ngori. Wacha tuanze mazee na definition kuteketeke ndio tujue mazee tuko on the same page. Unajua? Anti-terrorism ni nini? Ushaishi na anti yako, umeenda kumtembelea hivi, umeingia ameficha tishu. Aje nataka udownload ndio uswipe nini? Ameficha remote. Amekufichia food. Afadhali mazee kuliwa na mende na panya. Anti yako mazee amekugeuza wewe ndio mboch, wewe ndio gardener, wewe ndio official transport, wewe ndio kila kitu mtu yangu. Sema in other words, wewe ni mse unapitia mateso kuruka. Anti kama huyo ndio tunaita anti-terrorist. Zile vitu unapitia ni anti-terrorism mtu wangu. Kitu nataka mazee kukujenga sasa ni kukuambia response yako to anti-terrorism ndio muhimu. Mimi nishajipata kwa ngorika hiyo, roho safi. Nikapata mazee jo naishi kwa situation mazee after Buddha menyuria, mother menyuria. Lazima niende kusurvive mali for some time. Unajua? Nimejipata kwa situation naishi na auntie yangu fulani. Anaamka asubuhi mtu wangu mazee, sisi tunapatiwa strungi bila sukari. Anachukua watoi wake wanawapeleka keja next. Wanapiga mazee maziwa imeenda shule mbaya. Haijawekewa maji. Maziwa venye iko wananyunyuzia mazee majani kidogo kidogo tu juu. Wanakula na watoi wao solo. Lunch tulikuwa tunanyimwa mtu wangu. Sapa mtu yangu unagawiwa ka slice kakonda design ya noma usurvive nayo. Nikadiscover hapo ujanja ni kusurvive. Hapo ndio mtu wangu nikaanza kuandika kama love notes teketeke za kwenda kuuzia wadhi. Hiyo time tulikuwa tunabangaiza base moja hapo Maseno. Niko nachangamka Siriba campus nikikimbia main campus kila usiku. Na bisha wadhi kwa mlango nikiwaambia niaje? Nimekaa mkuuza makadi za Lovito na nilikuwa naziuza 10 bob. Haijalishi nimeandika ufala gani, hata kama nimeandika hapo hivyo roses are red, sijui violets are blue, but wewe ni yellow yellow, ndio kwa maana nimekunoki. Haijalishi mtu wangu, bora liko ka kitu. Kitu nataka ujue mtu wangu leo ni hiyo ndio ilianzisha maijani ya kukuwa script writer. Response yako to anti-terrorism inaweza kuwa ndio inakufungulia mpenyo yako ya life kukuwa the next big thing kama writer. Kwa hivyo mtu wangu mazee, ukijipata kwa ngori unaishi na anti yako fulani, wanaamua kukurushia mangori zingine hazikai, usijipatie stress. Walami walituambia if life gives you lemons, jua uko kwa grocery. Itisha nyanya na kitunguu, tengeza kachumbari ukiendeleanga mtu wangu. Na wewe kama ni anti-terrorist, kenye unafanyia mtoi wa mtu mwingine, omba isifanyikie watoi wako. Unajisikia kupasha antifu wako fulani mahali unajua mazee hujui kitu ya kusema, nichangamkie at Freddy BudaBoss, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Niambie maoni yako. www.budabosslive.co.ke. Us.